Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naamini kabisa kama maamuzi yaliyofanywa na Simba yako sahihi kutokana na kile ambacho kinahitajika katika mpira wa sasa. Mpira wa sasa na mpira wa zamani tofauti, kwa maana tulikuwa katika digital tunakwenda katika, tulikuwa katika analog tunakwenda katika digital. Kwa hiyo vitu viwili ambavyo vinakuwa katika mfumo wa kimpira wa sasa hivi, mpira sasa hivi ni fedha. Kwa maana fedha zinapatikana vipi katika mifumo ambayo kama inapokuja, kwa maana timu zinakuwa kampuni, timu zinakuwa katika mipango ya hisa, ndio maana timu za mbele ziko mbali zaidi. Kwa hata ambacho maamuzi waliofanya na viongozi wa Simba na wanachama wa Simba katika kumkabidhi timu hiyo Mo, naamini kabisa ni malengo mazuri katika zile idea au zile proposal ambazo Mo anazo. Naamini matarajio yangu Simba itakuwa sio Simba ile ambayo tumeizoea. Kinachohitajika ni umoja, kwa maana katika swala la ndio au hapana, hilo swala lipo katika sehemu yoyote ile, kwamba ni Mungu peke yake ambaye tunaweza tukamkubali kwamba Mungu ambacho kifanya ni sahihi. Lakini kwa binadamu tulio hivyo, hata mimi na yeye tuseme tunapiga kura bado tuchaguane, itatokea tu kura moja imeharibika. Ikiharibika maana kuna mtu hajapiga, kuna mtu hajafanyaje. Kwa mwisho wa siku tuangalie kabisa kile ambacho kimefanyika tayari kishapita. Sasa ni umoja wa wana Simba kukaa pamoja, kushirikiana pamoja, kuangalia yale malengo ambayo yapo na kile ambacho kimeazimiwa na wana Simba wote tu tunakipata vipi. Kwa ni utulivu na ushirikiano katika kutoa matabaka yote ili tuwe pamoja kama Simba kufikisha Simba mbali.
Una nini cha kuambia timu zingine ambazo hazijaingia kwenye mfumo kama Simba? Wewe kama mtu ambaye uko ndani ya Simba.
Mimi naamini katika maendeleo ya mpira, mfumo ambao upo katika Simba ndio mfumo ambao unahitajika katika mpira Tanzania. Tuchukue kama timu Azam inamilikiwa na mtu mmoja. Yeye na unaona facility zake na miundo mbinu yake iko vipi. Tuchukue changamoto ya timu kama ya Singida United, ni mifumo mizuri na vitu vingine ambavyo vinaendelea kama kawaida. Kwa maana mwisho wa siku vilabu vyote vikiwa vimepata udhamini, vimepata katika mfumo huo wa hisa, wakatokea matajiri wakawekeza kwenye mpira, ligi yetu itakayoendelea mbele. Tuangalie ligi ndogo kama nchi kama South Africa wako vipi, wanaendelea ligi yao ushindani kiasi gani. Kwa vitu kama hivyo ndio vinavyohitajika. Kwa maana mwisho wa siku ni kama klabu, kama timu husika inahitaji nini, inataka kitu gani katika maendeleo ya mpira Tanzania. Lakini mwisho wa siku Simba kama Simba wanasema ni waanzilishi wa kila kitu. Kwa wameanza vingine vitafuata, mwisho wa siku imefikia maamuzi ambayo ni makubwa ambayo ya kupeleka Simba mbali zaidi. Kwa maana sasa ni kazi ya mwenyewe tu Mo alikabidhiwa timu kuangalia mipango yake na wale watu ambao wako chini yake na wale watu ambao watakaounda katika matari katika jopo lake kwa ajili ya kuwafanyia Simba kila wanachokihitaji na Simba kupata mafanikio. Kwa hiyo changamoto ipo kubwa sana kama ilivyo katika mpira, mmoja wa mpira, ndio maana kuna mwalimu, kuna watu ambao wapo wanaangalia. Kucheza mpira kila mtu anafahamu mpira, lakini misingi ya mpira na mifumo ya mpira inakuwa ni tofauti. Kwa maana hata hapo unavyoona kuna ambao tayari washapita, lakini kuna wengine kila siku wanakuja kufanya majaribio, tunaona hawezi, anakwenda, wengine tunapokea. Kwa hiyo yote yule ambaye ana kijana wake anajua anaweza mpira, anaipenda Simba, anakaribishwa kumleta kijana wake, tumwangalie uwezo wake, tuangalie hapa kurekebisha, tuangalie tunaweza tukawa naye katika facility zile za nini za mfumo na type ya Simba, wanakuwa wapata nafasi. Kwa maana yote yule ambaye atakuwa na nafasi, mtoto wake kote alipo anaruhusiwa kufika uwanja Shekilango Sinza.